Tasikia tu, oh, mimi nitajua mimi nitakufa Derek hawezi kumfanyia hivi. Sasa ndo ameshakufanyia, utafanyaje sasa? Ufe kwa sababu ya mwanamke? Pumbavu, huna akili kabisa. Nisha aisee, kumbe hauna. Yaani mimi nizae mtoto halafu aje ajiue kisa mwanaume, kisa tu machanga. Wewe unashinda tu kukaa siku wewe umeumizwa na mwanaume ukatumia Serengeti Lite tu basi, ukakaa na marafiki zako wawili watatu, mkanua Serengeti Lite zenu nyingi, mkanywa nyingi, mkachangamka wingi, mkawa wingi wingi. Unakaa unawaza wanaume, ndio maana mfanikiwi, kisa kuwaza wanaume. Mwanaume atakusaidia ni mwanamke atakuchangamsha tu, imeisha hiyo. Dunia sasa hivi kuna kuolewa. Tutakuja tutaoana. Nani akuoe? Udapu jia sikia mademu ukiwa anataka siku ya kwanza kitu anakuwa na majibu fulani vya shombo sana, anambia ah, keti. Leo naweza kuja nyumbani hapo kaniona. Anakwambia labda sehemu nyingine lakini sio kwa sababu mimi siendagi kwa watu. Ah, kwa watu kivipi? Mbona sijakuelewa? Yaani namaanisha kwamba siendagi kwa wanaume. So yani uendagi kwa wanaume ukimaanisha nini? Kwamba labda mimi nitakuua, labda mimi ni jambazi, labda nitakuchoma choma visu, labda nitakufanya kitu kibaya. No, yani it's fine. No, sijamaanisha hivyo, but I mean like kwamba siwezi kwenda kwa mwanaume. Au unaniogopa? We, nikuogope wewe? Kwa kipi? Mimi sikuogopi. Ni basi nimejiwekea kwamba siwezi kwenda kwa mwanaume. Kama kuna sehemu nyingine sawa, lakini sio kwako. Unaogopa bana, unaogopa mangwingo ngwingo. Unaogopa ngwingo ngwingo. Mishara. Wanaume acheni kukimbia majukumu. Inajulikana ili umpate mwanamke ni lazima umtongoze. Sasa wanaume siku hizi mnakimbia majukumu ya kutongoza. Wewe ni mwanaume, kazi yako ni umetumwa kwa ajili ya kutongoza. Unapataje mwanamke bila kumtongoza? Ndio maana mwanaume vya siku hizi unakuta vinajiseksisha, vinapiga jimu, vinapendeza, vinajipiga mpaka mapoda ili kimwanamke kije kimtongoze. Wewe ni mwanaume, kazi yako ni kutongoza. Unaogopa kukataliwa? Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Kataliwa, tongoza mwingine. Kataliwa, tongoza, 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 tongoza. Mwanamke ameumbwa kwa ajili ya kutongoza. Tongoza wanawake mpaka waseme jamani, kwa kana mimi anatongoza huyu. Ndio tongoza, wewe ni mwanaume. Kazi yako ni kutongoza, tongoza wanawake tofauti tofauti. Ukikubaliwa tafuta mwingine tena, tongoza. Tongoza mpaka waseme yes, wewe ni mtongozaji. Udapu, udapu, GSK, ukimtongoza mtoto yoyote afu kukupa kauli za uongo na humjui, umeshapiga, umeshakula. Haki ya nani? Utongoze mtoto afu kwambia a Juma ni muongo, wewe ni muongo, wewe ni muongo, utanidanganya nini? Yaani kwamba una usako kwamba uko single, kwamba una mwanamke, wewe ni muongo, wewe ni muongo, nataka unitumie tu afu niache, wewe ni muongo. Afu au utongoze mtoto hapa akwambie utampendaje mtu ambaye humjui? Utampendaje mtu ambaye hujawahi kumuona for the first time unamwambia unampenda? Wewe ni muongo. Ona hii hapa. Je, kama ni jini? Je, kama ni mchawi? Je, kama ni jambazi? Utajuaje? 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 Mwanaume jibu ni moja tu. Modesta, ukimchunguza bata huwezi kumla. Mtoto mwenyewe tu. Juma unamdanganya. Umeshakula. Udapu so poa. Sikia, kwenye mapenzi kuna vitu viwili, kuna kabla na baada ya show. Kabla anayetesekaga ni mwanaume siku zote. Tuma sana hela za vocha, tuma sana nauli. Kipindi hicho utaita demu atakwambia mimi siji. Ukimwambia I love you anakujibu kwa dharau, asante. Unanijibu asante mimi? Unanijibu asante mimi? Ngoja nikule baada ya show sasa. Anayeteseka ni mwanamke hapo mwenye vimessage sasa, hapo ni usumbufu sasa. Jamani Juma, mbona siku hizi unani no, siku hizi mbona unanipotezea? Si nimesha kuchangamsha, una kazi tena. Uliniringia, nimeshakula sasa, unateseka. Wanawake.
Boss, mambo vipi?
Fresh sasa.
Mtu kavunjika handbrake, utachukua gani huduma ya kwanza?
Mtu kavunjika,
Handbrake, utachukua huduma gani ya kwanza?
huyo anampeleka kwa waganga wa kienyeji. Huyo anampeleka kwa waganga wa kienyeji.
Mara mwisho kutumia hangover kwa ajili ya mkate ilikuwa ni lini?
Aisee, kwa kweli na muda.
Muda gani jamani?
Na muda sije kutumia.
Lini mara mwisho unavyohisi?
Yaani tukisema mna miaka 2.
Na ina ladha gani hangover?
Yaani kwa kweli ladha iko tofauti tofauti.
Kwa wewe elezee, mimi nitajua jinsi za kuchagua.
Ladha iko ina nyingi.
Kwa mfano ya kwanza,
Ya kwanza kuna utamu.
No. Ya pili,
Ya pili kuna ambapo kitu kingine sio hapa kina utamu.
No. Ya tatu,
Ya tatu ina maana ndivyo kama unavyoona hali halisi.
No. Hali halisi ya nne.
Hali yani ina maana muda kama penginepo unategemea muda na ladha jinsi ilivyo.
I said no. Hangover ya tano ya ladha yake.
Ladha yake sababu kwa hapo ndio nishafikia mwisho.
Hivi Tanzania ina nchi ngapi haraka haraka?
Tanzania
Hey y'all, come look at this.
7.
7. Tanzania ina nchi 7. Tanzania ina nchi ngapi?
Kama 12 hivi. Kama 12 hivi.
12. Tanzania ina nchi ngapi?
Nyingi sana. Kwa haraka haraka yani. Narudi mzee wangu narudi.
Ngapi? Watu wakuone una nchi ngapi Tanzania nchi ngapi?
Kama 16 hivi.
Kama 16. Jamani, jamani, jamani. Unajua, hizi blood zako hizi hapa.
Yeah.
Ni rangi gani?
Rangi gani?
Blood yako yeah.
Black. Black.
Damu kwa Kiingereza inaitwaje?
Damu.
Kwa Kiingereza inaitwaje?
Blood, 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 no.
Blood.
Blood, blood, yeah.
Blood.
What? Blood, blood, yeah.
T T T W H T.
Blood, blood. B O O double O.
Double O, blood.
F D U.
Okay.
Sema hivi usiache kusubscribe channel yetu. Sema hivi usiache kusubscribe channel yetu.
Usiache kusearch?
Sema usiache kusubscribe channel yetu, sema hivi.
Usiache kusearch Kibret size.
Sorry, sorry, sorry. Taratibu. Vuta pumzi, vuta pumzi, vuta pumzi.
Bana, maswali magumu.
Kwa niende Usiache kusubscribe channel yetu.
Ngoja mzee anisaidie kidogo hapa. Usiache kusubscribe channel yetu.
Baadaye basi.
Hapo
Hapo sawa. Mzee mwenzangu kanisaidia.